Go, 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 go.
Hiyo bana, vipi inakuwaje ndugu msikilizaji wa Pwani News.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri kwenye ulingo wa burudani, siasa, michezoni, katika safu ya ubadilishanaji wa fedha na habari nyinginezo ambazo zinatokea ndani ya pwani ya Kenya, Kenya nzima, Afrika na dunia nzima. Hiyo bana, leo ndani ya Pwani News burudani, ningependa tuweze kuingia kiraa cha Nigeria tuweze kuona ni kitu gani ambacho kinatokea katika tasnia ya mziki. Ni kwamba siku ya leo ningependa tuweze kuzungumza kuhusiana na siku ya kina mama duniani ama siku ya wamama duniani ambayo ilikuwa ni siku ya jana ambayo ilikuwa tarehe 12 mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Na kuna jambo fulani ambalo liliweza kutukia siku ya jana. Hii ni kutokana na msanii Burnaboy kutoka kule nchini Nigeria ambaye aliweza kuhit sana katika mitandao ya kijamii akisema kwamba siku ya jana hiyo aliweza kumkabidhi mamake mzazi ambaye pia ndiye maneja wake katika mziki, na aliweza zawadi pale gari aina ya Mercedes Benz siku hiyo ya jana ambayo ni siku ya kuidhinisha siku ya kina mama duniani. Katika video fulani ambayo aliweza kuipachika katika mtandao wa Instagram na pia kuweza kuwa live katika mtandao huo, aliweza kuzungumzia kwamba basi mamake siku hiyo aliweza kumkabidhi gari ya kifahari ambayo hiyo ni zawadi ya kipekee kuweza kumkabidhi mama kuweza kusherekea siku hiyo ya jana. Ikumbuke kwamba basi Burnaboy pia amewahi kusema kwamba mara si moja kuwa yeye ni mtoto wa mama na hatawahi kumwacha mama, na kuweza kufikia kiwango kwamba aliweza kumweka kuwa kama maneja wake wa mziki. Na pia saa kadhaa baada ya kumpa mama yake zawadi ambayo hiyo ni gari aina ya Mercedes Benz Maybach ya SUV, mwimbaji huyo aliendelea na kwenda moja kwa moja pale katika mtandao wa Instagram, na akiwa kwenye moja kwa moja Burnaboy aliweza kufichua kwamba alirudi nyumbani kusherehekea siku ya kina mama na mama yake na kumpa zawadi ya usafiri mpya. Na kumbuka kwamba kama nilivyokuelezea, siku hiyo iliweza kusherekewa siku ya jana ambayo ilikuwa tarehe 12 mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Hiyo ndio story ambayo nimeweza kukupatia siku ya leo hapa ndani ya Pwani News Africa. Hakikisha kwamba kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa tuna jipya utakuwa mtu wa kwanza kuweza kulipakua. Miso mingine bali naitwa Presenter Marandu.
You want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.